Yesu alifunga siku 40. Musa alifunga. Bwana apewe sifa sana. Musa alifunga ngapi? Mara mbili ni ngapi? Kama hamjui twendeni sawa sawa. Haleluya. Biblia inasema ya kwamba Musa akapanda katika mlima, akashuka na mbao. Alipokuta wanafanya uovu mahali pale, akazipasua kwa hasira. Haleluya. Alipoenda mbele za Mungu, Mungu akamwambia hivi, toa vibao vingine upande mlimani siku zingine ngapi? Jumla ngapi? Haleluya. Bwana apewe sifa sana. Haleluya, haleluya. Kuna namna maisha tunayapitia. Haleluya. Mungu ameweka jambo kwa muda wa siku 40. Lakini ile siku ya 40 umeenda kuchukua jambo lako, unakutana na jambo la kukasirisha, unakutana na jambo la kukwaza, unakasirika, unapasua vibao. Mungu anakuambia inuka, rudi tena 40. Tuziangalie hatua zetu. Tuziangalie hatua zetu. Umeomba mbele za Mungu kwa tabu, Mungu anakuachilia baraka, anakuambia inuka sasa, kazi imeisha, nenda. Ila unaelekea, unakutana na mume wako, unakutana na mke wako, anakukwaza, unakasirika, unatoka ndani ya uwepo wa Mungu, na Mungu anasema nimetoa, tunaanza upya. 40. Safari bado. Ni lazima uwe mnyenyekevu ndani ya Mungu. Haleluya. Ni lazima uwe mnyenyekevu mbele za Mungu. Elia akasema sasa yatosha Bwana, na hajafanya mtu nyuma yake. Akamwambia inuka, twende. Biblia inasema mstari wa katika sura ya mbele kwamba alipokuwa akitembea akamwona Elisha, akamtupia nguo, na kazi ya Elisha ikaanzia pale, akambatana naye ili amtumikie. Na baada ya pale unaona kabisa katika Yordani wanavuka, Elisha anapokea mara mbili ya Elia. Na sasa Elia anaenda na amani ya Bwana. Tena anaenda katika namna ya pekee ambayo sio yeye alitaka alale chini ya mletemu, ule mti umwangukie, waseme kwamba ile mti amletee mtumishi wa Mungu limemuua. Mtu aliyefanya kazi kubwa namna ile ni aibu. Umefanya kazi kubwa mbele za Bwana, Mungu amekuandalia njia nzuri ya kwenda heshima. Wewe unasema na heri nife, unakufaje wewe? Kamilisha kazi ya Bwana kwanza. Penda kazi ya Mungu, hubiri injili watu wajue. Achana mambo yanayokusonga, simama. Bwana atakufanyia malaika, atakuongoza katika kweli yake, na saa yake ikifika utaenenda kwa amani na furaha. Tusimame, tusimame. Haleluya.